Maana ametokeza sasa hivi nani Mohamed Dewji, anafikiri amefanya jambo zuri sana, na ninaamini litakuwa ni ombi la benchi la ufundi, kwa sababu siamini Dewji anaweza toka msajili Mpanzu bila benchi la ufundi kuwa linamhitaji. Na ukiangalia sasa hivi wana Libasse pamoja na nani Oura. Sasa hawa wanavyofanya vizuri, ukiona mtu tena kama Mpanzu unaweza kumuongeza, una mtu kama Morris unaweza kumuongeza, ndio ile maana ya kuwa na kikosi kipana, kwa sababu siku moja huyu anaweza kawa na kadi, siku moja huyu anaweza kawa anaumwa au kaumia. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuwa na mchezaji mwenye uzoefu kama Mpanzu ambaye mimi naamini itawasaidia Simba kwenye ligi, lakini hata kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa.
Kauli ya mwenyekiti wa bodi wa Simba unaizungumziaje kusema kwamba ligi watu waache maigizo, ligi ikichezwa kwenye muundo wa ligi kweli tutakuwa na ligi tamu, na akatolea mfano mechi ya Simba, akaangalia mechi zetu za Simba hazina maigizo. Hii kauli unaitafsiri vipi?
Kuitafsiri kauli ya mtu kuna ugumu kidogo, lakini mimi nilimuelewa, sijajua kama kwa upana wa kauli yake yeye, lakini alichokuwa nataka kwamba ligi ichezwe, tuachane na mambo ya mimi nilichoamini kwamba waamuzi wachezeshe kwa haki, ratiba iwe imepangwa imenyooka, taratibu zote za mpira zifuatwe, kusio kuna mambo mengi mengi nje ya uwanja. Mimi ndo nilielewa hivyo, kwa sababu ukiangalia knock point yake ni kwamba mpira uchezwe, na kama ni mpira uchezwe, kuna mechi ambazo Simba ametoa sare na kuna zile mechi ambazo Yanga ametoa sare. Ukiacha ile ya dabi, zile zote zinaonyesha kwamba mpira umechezwa. Hata mechi ya Simba na TRA, ukiangalia ile mechi mfano kuanzia kama dakika ya 28 kwenda 45 hivi, nafikiri TRA muda wote ulikuwa umewazidia Simba. Ilikuwa ni any time wanaweza kusawazisha lile bao moja, na unaona Simba amekwenda kubadilisha aina yao ya uchezaji baada ya kufanya zile substitutions za kipindi cha pili. Unaona kabisa sasa wakaanza kidogo kuizidia tena TRA. Kwa hiyo TRA unaona ni timu ambayo ilileta upinzani mkubwa kwa Simba, imeleta upinzani mkubwa kwa Yanga. Lakini ukiangalia tumeona mechi ya Pamba walivyoleta upinzani, tunatarajia pia Pamba ikienda tena Yanga ikienda Mwanza tuone tena Pamba inatoa ushindani ule ule. Sasa nafikiri maana ya magoli ndio ilikuwa ni hili, kwa magoli yanasisitiza kwamba mpira uchezwe. Hivi vingine anavizungumza, sinawezekana mimi tafsiri yake nikawa sijaelewa zaidi, lakini msisitizo wake ni kwamba mpira uchezwe, haki itendeke, taratibu zifuatwe. Basi mimi naamini kama ikiwa hivyo, na mimi naungana naye kwamba kama hivyo vyote vikifanyika na mamlaka zikaangalia kufuata utaratibu ulio sahihi, basi mimi naamini mpira utachezwa na atapatikana bingwa wa haki na ushindani utakuwepo. Na umeona hata mechi zetu sasa hivi na mpira wetu ulivyo, pamoja na kwamba wakubwa Simba na Yanga zile 5-5 hazipo sasa hivi, sare zimeongezeka, jasho wachezaji linawamwagika kweli, na waamuzi makosa ya kibinadamu yamepungua, ambao ni jambo zuri sana.
Chobwedo anatajwa kusajiliwa na Simba ama Simba kumtaka, lakini jana tulifanya mahojiano na afisa habari wa KMC, afisa habari wa TRA Christina Mwagala, akasema thamani ya Chobwedo ni bilioni 100. Ili umpate Chobwedo lazima una bilioni 100, na akasema hakuna timu ambayo inaweza kuafford ya hicho kiasi. Unazoea kwanza kiwango cha Chobwedo kwenye hii michezo mikubwa ambayo amecheza, lakini pia jina lake kutajwa Msimbazi.
Bahati nzuri mimi nimekuwa napata bahati sana ya kuangalia mechi hizi za mfano TRA, Prisons, sijui Pamba, nani KMC, sijui Mbeya City, sijui Dodoma. Ndio naangalia sana hizo mechi. Na naangalia kwa sababu nataka nione ile performance. Kwanza ligi imekuwa nzuri. Ligi imekuwa nzuri na kuna kasoro ya viwanja. Tumekuwa na shida sana ya viwanja. Viwanja safari hii sijajua wakati tumetoka kwenye level ya juu tumekwenda tunashuka tena sasa hivi.
Jamhuri imefungiwa tena.
Sijajua kwenye udhibiti au nani au nini kinakosekana mpaka hiyo hali imekuwepo. Kwa hiyo bodi ya ligi wanapaswa walisimamia hivyo, lakini kiwango cha Chobwedo ni kizuri na ni mtu ambaye anajituma, na nilitamani kumuona tena akimaliza msimu huu afu anacheza tena TRA, labda kumwangalia kama atakuwa na uwezo. Nimekuwa na hofu wachezaji wengi kama yeye wanatoka kwenye timu zao wakiwa vizuri, akijiunga na Simba au akijiunga na Yanga kuisha kazi. Msimu mmoja ameshapotea tena, anakuwa amepotea. Lakini ni mchezaji ambaye kwenye mechi ya Yanga alishikilia show, lakini kwenye mechi ya Simba pia nilifurahia show yake na Kibabage. Ilikuwa ni mechi nzuri. Nafikiri hata ulikuwa ukimwona Kibabage anahemea juu juu.
Sababu Chobwedo unaona kipara kinang'aa muda wote anakuja namna hii. Ilikuwa ni burudani kwa kweli. Na niseme ukweli, ni mchezaji ambaye kama ataendelea hivyo mpaka mwisho wa msimu, mimi nafikiri atakuza thamani yake na hata kuwa tu anatajwa Msimbazi, nafikiri atatajwa Msimbazi na kwingine na kwingine na kwingine. Lakini thamani yake achana ile ya Christina. Nafikiri Christina alikuwa anafanya maigizo naye. Kwa sababu hiyo thamani, hiyo TRA yenyewe hata zingeunganishwa mbili kama timu hawana hela, hawana thamani hiyo. Nafikiri alikuwa mimi mwanzo nifikia hata kusema bilioni 1 ambao bado ingekuwa ni nyingi pia kwa Chobwedo.
Kaenda bilioni 100.
Lakini akaenda bilioni 100. Nafikiri labda mdomo uliteleza au zile zilipangana kwa kushtukiza.
Timu yetu ya taifa Jembe tumeiona na jana imeanza mazoezi kwa ajili ya FIFA Series. Aishi Salum Manula amerejea kwenye kikosi. Watu wa maneno yamekuwa mengi, lakini pia performance yake ambayo tumeona hizi kwenye mechi za karibuni amekuwa na perform bora sana. Unazungumzaje namna kikosi kilivyoitwa, lakini pia ingizo la Aishi Manula kurejea baada ya kupita kwa AFCON ya msimu ulioisha?
Chobwedo yumo.
Chobwedo yupo pia.
Umemuona? Unajua FIFA Series, mimi nimebahatika kwenda mara moja kwenye mashindano ya FIFA Series ambayo yalifanyika Azerbaijan. Yalifanyika Azerbaijan, nafikiri ilikuwa wenyeji Azerbaijan na sikumbuki timu nyingine ya tatu. Ilikuwa na maana ile kawaida inakuwaga mnakutana timu tatu. Anakuwepo mwenyeji na wageni wawili, huyu anacheza na huyu, anacheza na huyu kwa ajili ya kupata uzoefu. Lakini mara nyingi sana FIFA Series lengo lake namba moja ilikuwa ni kwa sababu nilikuwepo kwenye kamati moja ya FIFA Series kwamba walikuwa wanasema hivi kwa chanzo cha FIFA Series, labda kidogo nikielezee kwamba Tanzania haina nafasi ya kucheza World Cup. Alafu kila siku yeye Tanzania haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Asia, wala haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Ulaya, au haiwezi kupata nafasi ya kucheza na timu kutoka Amerika Kusini. Kwa hiyo inatengenezwa FIFA Series ambayo itakuwa kwenye moja inakuwa labda Tanzania, mfano kwa sasa hivi nafikiri ni Rwanda hiyo. Nyingine inapelekwa sijui labda Asia, utafuta labda fanya labda Hong Kong. Nyingine inapelekwa sijui nchi nyingine ya Amerika Kusini, nyingine, ili zile timu ambazo hazina nafasi ya kucheza na timu nyingine za mabara ziweze kucheza. Lakini ni nafasi ya huyu kuintroduce wachezaji wake dhidi ya timu za Ulaya, timu za Asia na kadhalika. Sasa hiyo ndio FIFA Series ilianza kwenye mfumo huo. Sasa ni vizuri sana pia kwenye hii FIFA Series kwa vikosi, mimi bila kukikosoa kikosi kilichoitwa, kwamba kuangalia pia wachezaji ambao mnawaona watakuwa na future na Tanzania, especially wachezaji pia wadogo wadogo ambao mnaamini baada ya muda wanaweza kuitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu zaidi na ukiangalia. Lakini ni vizuri pia kuitumia FIFA Series kama maandalizi ya AFCON. Unajua inaweza kama imepunguza nafasi ya wachezaji wengi vijana kwa sababu sisi tunakwenda kuwa na AFCON. Kwa hiyo coach anaweza kawa anaitumia pia michuano hiyo ya FIFA Series kama kuiandaa timu yake kama mwenyeji wa michuano ya AFCON. Kwa hiyo mimi nafikiri kikosi kilichoitwa ni kizuri, kinafaa, na kama Watanzania tunapaswa kukiunga mkono kwa sababu hii ni sehemu tu ya maandalizi ya michuano ya AFCON kwa kikosi chetu, lakini tutaona wachezaji hawa wapya ambao wamepata nafasi ya kucheza. Na nilitamani tuwe na kikosi ambacho kwa maana ya upangaji kitapanga wachezaji wengi sana ambao hatujawahi kuona kwenye kikosi chetu. Lakini hii tunamwachia coach na benchi lake la ufundi, na mimi kama Mtanzania na Watanzania wengine wanabaki kwenye swala la kuwaunga tu mkono, kwa sababu kama nimewahi kuambia timu ya taifa sio ya mtu. Anaingia huyu, anaingia huyu kulingana na wakati na choice ya coach na benchi lake la ufundi wanataka nini.
Sawa, la mwisho Jembe tufungie Champions League, mabingwa Pyramids wameng'olewa kwenye mashindano. Bingwa muda wote National Ahly ambaye alikuwa na nafasi kubwa naye ameng'olewa kwenye mashindano. Nusu finali Esperance dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia RS Berkane dhidi ya FAR Rabat. Watu wakawa sasa wanaona imekuwaje? Kwa hiyo finali ni Morocco vs South Africa ama Tunisia. Unazungumziaje hii surprise iliyotokea?
Actually mimi sijaichukulia kama surprise, na nilikuwa napanga, nafikiri nitajitahidi niende kuangalia kati ya hizi mechi, Mungu akinijalia uzima. Na nilikuwa naogopa tu mambo ya Irani pale, sili kapitiliza huku, kwa hiyo nilikuwa napanga niende nikaangalia. Imekuwa kawaida yangu, hata msimu uliopita kama unakumbuka niliangalia mechi kati ya Pyramids na Orlando Pirates, Alafu niliangalia mechi kati ya Ahali, walicheza na nani? Ahali ambao walicheza fainali na nani? Walicheza na Mamelodi. Na Mamelodi, na nilikuwa nimekaa hoteli moja na Mamelodi, tulikaa hoteli moja. Mimi hoteli nilikuwa nakaa, Mamelodi walikuja wakakaa pale na Pyramids wakakaa pale. Halafu wao wote ndio wakaingia fainali. Lakini mimi nilimwambia kocha wa Pyramids kwamba coach, mkiingia nyinyi fainali, mkiwaweza kuwavuka Orlando, basi ninaamini mtakuwa mabingwa. Kwa sababu kwa namna walivyokuwa wanacheza. Lakini safari hii mambo yamebadilika, na unakumbuka niwahi kukuambia hali wewe kabisa kuhusiana na timu moja inaitwa FAR Rabat. Nilikwambia kaka, level yao hawa unaweza ukashangaa wamefika fainali kama unakumbuka. Leo wako nusu fainali katika mechi ambayo na Yanga walicheza hapa Zanzibar kama unakumbuka. Level yao iko juu sana kwa aina yao ya uchezaji, na ukumbuke ni timu ya jeshi. Lakini kuna kitu ambacho mimi wakati wa, kwanza kuna kitu kimenisikitisha, kimeniumiza sana moyo, lakini sina ujanja kwa sababu ndio uhalisia. Unajua ukiangalia kwenye Confederation Cup, kama sijakosea ile nusu fainali yote ni ya kaskazini. Ukiangalia kwenye Champions League pale nafikiri nani amefanya destruction, nafikiri ni Mamelodi South Africa. The rest ni kaskazini. Na hapo unapozungumzia kaskazini, huku wababe Egypt wakiwa wamekatwa twice, wamevuliwa ubingwa na bingwa mara nyingi zaidi ametolewa, lakini